Mzunguko wa tano wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara uliendelea wiki hii katika mikoa tofauti Tanzania Bara siku ya Jumamosi na Jumapili, ambapo timu kadhaa zikijitupa viwanjani kusaka pointi muhimu katika mzunguko wa kwanza wa ligi hiyo. Na kabla ya timu hizo kupiga mechi zao, msimamo wa ligi ulikuwa unaonyesha matokeo haya. Soka 360 inaanzia jijini Dar es Salaam, ambapo mabingwa wa soka nchini Azam FC wana lambalamba walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani Azam Complex uliopo Chamazi kuwakaribisha maafande wa JKT Ruvu ambao nao huutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Kikosi cha coach Joseph Marius Omog kiliingia uwanjani kikiwa na rekodi ya kucheza mechi 38 za ligi hiyo bila kupoteza mchezo, kikiwa chini ya kocha huyo raia wa Cameroon kujaribu kuendeleza ubabe wake kwa vijana wa Freddy Felix Minziro Majeshi.
Tuna squad kubwa, wachezaji zaidi ya 25, na mtu anaochukua nafasi ya Kipre na hakika anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kumkosa Kipre of course ni nani, lakini kuna mtu mwingine anaweza kufanya kazi zaidi.
Yeah, tumejiandaa vizuri, tumetoka Mbeya, tumeshinda kweli na Prison. Performance ilikuwa nzuri. Sasa makosa yalikuwa yanatokea, tumewarekebisha kuja kukabiliana na Azam. Azam ni timu nzuri ambayo tumeiona siku wanacheza na Mbeya City. Nadhani hata wao wakatuangalia mechi na Prison, nadhani mchezo utakuwa mzuri tu.
Jones Arukia huyo yupo tayari barabara, naangalia kwamba mambo yapo sawa, yapo sawa, anasema haya. Sasa
Mchezo ulianza kwa timu zote kucheza soka safi na kushambuliana kwa zamu, huku makipa wa timu zote mbili wakifanya kazi nzuri ya kuzuia michomo hatari golini kwao.
Didier Kavumbagu alitaka kufanya mambo yake. Angalia mpira mzuri ukipitishwa na Sure Boy. Didier Kavumbagu akaunganisha moja kwa moja, lakini Jackson Chovi akawa yuko makini sana.
wekwa kule Naji Magulu, tema mlinda mlango Aishi Manula dadaka tena. Uliachiwa mkwaju wa maana unaweza ukasema.
Kazi nzuri ambayo inafanywa na Magulu, anaamua kujaribu kupiga. Kilichomchanganya Himidi ni kukubali mpira uweze kudunda. Angalia kitu kilichofanyika, anajikung'uta alafu mpira unadunda. Ndicho kitu ambacho mara nyingi sana huwa kinawachanganya walinda milango wengi.
Dakika ya 44 ya mchezo, pasi ndefu ya Jabir Aziz Stima inamkuta Najim Magulu anayemimina jalo linalomkuta Samuel Kamuntu anayeandika goli la kwanza kwa JKT Ruvu ambalo lilidumu mpaka mapumziko.
JKT Ruvu anaandika goli la kwanza. JKT Ruvu wanaandika goli la kwanza, ni Samuel Kamuntu ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Idi Mbaga. Anaukuta mpira ukiwa unaelea elea baada ya kuwekwa ndani na Najim Magulu. Alikwenda kwa kasi, mabeki wa Azam FC hawakuwa wamemwekea umakini, ukaingizwa ndani na kumkuta Samuel Kamuntu peke yake, akapasia tu nyavuni. Aliingizwa mpira vizuri kabisa, yupo peke yake Samuel Kamuntu. Benchi hilo likainuka kushangilia, kuhakikisha kwamba mambo anawanyokea mashabiki wale ambao nilikuwa nakwambia wanapiga kwata na wenyewe wakashuka chini kushangilia kwa vifijo na nderemo.
Kipindi cha pili, mwamuzi Mama Jonesia Rukia anapuliza kipenga kuanzisha mchezo, huku Azam wakishambulia kutaka bao la kusawazisha.
Unaendelea Abubakar Shwaboy, Michael Belu ingiza ndani. Jackson Chove kaza mbwembwe zake zile za mandanda,
Erasto Nyoni alijaribu kufanya shambulizi. Angalia mpira ule, Erasto Nyoni anakwenda anamfinya, alafu anajikunjua kwa guu lake la kushoto.
Na baada ya kukosakosa nyingi, Azam wanapata kona ambayo nusra iwapatie bao la kusawazisha.
bado cheza kule ndo kwenye mstari, bado kizaza pia unakwenda nje.
Hiyo inaitwa piga nikupige.
Kuna kitu. Shomari Salum Kapombe anapiga pasi mfyongo, weka kule Hamisi Mcha pia nakamata kwa urahisi Jackson Chombo.
Anasema anaweka pozi la picha. Hamisi Mcha aliamua kujaribu mwenyewe, lakini shuti lake angalia nzuri ilichezwa na Shomari Kapombe, ikaokolewa, ikarudi kwa Hamisi Mcha akapiga shuti ambalo hata hivyo
Na hapa nahodha wa JKT Ruvu kipa Jackson Chove anafanya mbwembwe zake. Baada ya mpira kuisha, mwenzetu Clifford Mario Ndimbo anaongea na wachezaji wa timu zote mbili.
Dakika 90 za mchezo kati ya JKT Ruvu na Azam FC zinamalizika. Rekodi murwa kabisa.
rekodi ikiwa imehitimishwa leo ya kucheza mechi 38 pasipo kufungwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa upande wa timu ya Azam, na rekodi yao ikiwa imesimamishwa na mafande wa JKT Ruvu, lakini pia JKT Ruvu wakiandikisha rekodi yao ya kuifunga Azam FC kwa mara ya kwanza tokea timu hizo zimewahi kukutana. Hii ndio ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ninaye mchezaji wa timu ya Azam ambaye anasimama kama nahodha wa timu hiyo, Gadiel Michael Mbaga. Mmepoteza mchezo wenu dhidi ya timu ya JKT Ruvu katika mchezo wa leo, kulikoni?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amepanga haya. Tumekubali tumepoteza mchezo, tutajipanga mchezo mwingine unaofuata kwa sababu haya ndo matokeo. Asiyekubali sio mshindani. Sisi tumekubali kupoteza leo, japokuwa ndo mara yetu ya kwanza kabisa kupoteza mchezo. Basi hatuna budi, tutaziba mapengo yote yaliyoonekana katika mchezo huu na kurekebisha katika mchezo ujao.
Kwanza tunashukuru kwamba mechi tumemaliza salama na tumeshinda, lakini mechi haikuwa rahisi kama watu wanavyodhania. Mechi ilikuwa ni ngumu, nadhani tumejitolea kadri ya uwezo wetu, ndio maana tumeshinda matokeo ya leo.